Ndugu mpenzi mtazamaji wa W1T Media, leo tunakuletea taarifa muhimu kutoka katika kata ya Kilagano mkoani Ruvuma. Taarifa hiyo ni uzinduzi wa ANSGAR Cup ambako viongozi na jopo la madaktari kutoka hospitali kuu ya Mission Peramiho waliongozana kuelekea kwenye tukio hilo. Pia walihamasisha wananchi kujua afya zao, hususan ugonjwa wa macho. Ripota wetu aliko katika eneo la tukio ana taarifa kamili.
Ufunguzi huo wa ligi ya ANSGAR Cup kata ya Kilagano mwaka 2024 ikiwa na kauli mbiu ya michezo na afya, jopo zima la madaktari kutoka hospitali ya Mission Peramiho ikiambatana na viongozi mbalimbali wa bodi ya ligi ya ANSGAR Cup pamoja na viongozi mbalimbali wa kutoka katika serikali ya Kilagano wamewaasa wananchi kujitokeza kwa wingi katika kupima afya yao hususan macho. Aidha, diwani wa katani humo Kilagano amewasisitiza wananchi kuzingatia lishe bora kwa sababu mkoa wa Ruvuma ukiwa unaongoza katika kulima zao bora la chakula, lakini kitakwimu inaonesha kuwa katika lishe wapo duni.
Ya upimaji wa macho, na kama mnavyoona mbele yenu kuna wananchi ambao tayari wameshajitokeza kwa maana ya kupata hiyo huduma. Kwa nisiwe mwongeaji sana, niseme tu karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Lakini pia nichukue nafasi hii tena kutambua uwepo mwenyekiti wa CCM wa kata. Nafikiri atapata nafasi na yeye ya kuzungumza na kujitambulisha. Lakini kwa hatua hii sasa nichukue tu nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa diwani ili na yeye apate nafasi ya kutoa maneno mawili matatu, lakini pia kumkaribisha mwenyekiti wa CCM wa kata. Asante.
Shikamoni. Hata kama wadhaifu, lakini leo tumepata wema, inawezekana tukapata matibabu hapa hapa. Kimsingi naitwa Festus Nchimbi, ni diwani wa kata ya Kilagano. Leo ni siku ya uzinduzi wa ANSGAR Cup kwa eneo letu la kata ya Kilagano. Lakini katika mashindano haya huyu mfadhili ANSGAR Cup ameleta vipimo kwa ajili ya kuwapima watu wenye matatizo ya macho. Hao mnaoona mbele yenu ni madaktari. Kwa ufadhili huo wa ANSGAR Cup anapima macho kwenye eneo letu la kata kwa leo, toka muda huu ambao wataanza mpaka tutakapomaliza mchezo huu wa uzinduzi, watakuwepo kijiji hiki cha Mhepai kuhakikisha wanajaribu kuangalia matatizo ya macho kwa afya zetu wenyeji na hata wageni ambao watakuwa wamesogea maeneo haya wanakaribishwa kwenye banda hilo ambalo litakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha madaktari hawa wanaendelea kufanya uchunguzi na pengine kutafuta tiba mbadala itakayowasaidia wananchi wa kata yetu na majirani zetu. Hili ni jambo la kumshukuru sana Dr. ANSGAR. Lakini niseme madaktari, karibuni. Sisi tumefurahi kama wana Kilagano, kama wana Mhepai kwa ajili ya kuhakikisha mnatusaidia hii huduma ya macho. Inawezekana tunaweza kuona kama tuko salama, lakini baada ya vipimo vyenu mtatuambia pengine hatupo salama, na pengine sisi viongozi tutakuwa pia ni wateja wenu, kwa sababu tunaweza tukajiamini tunaona kumbe pengine macho yetu ni mabovu. Niseme tu karibu sana Kilagano. Lakini pia pamoja na michezo, kata ya Kilagano ni kata ambayo pengine kwa Ruvuma na hata kwa taifa inaongoza kwa kulima zao la mahindi. Lakini inasikitisha, ukienda kwenye hesabu ya watu ambao hawali chakula sahihi ni wana Kilagano. Ruvuma tumo kwenye hatua ya kutokula chakula kizuri, lakini ndio wakulima wazuri sana wa chakula tunazalisha na taifa linategemea Ruvuma. Kwa hela yangu ni waombe wananchi tufuate maelekezo ya madaktari, Na pengine tuwe tunajiandalia chakula kwa sababu tunacho, lakini hatuko tayari kukiandaa. Kwa uzinduzi wa michezo hii ya leo, ninawaomba wananchi tuzingatie chakula bora kwa afya, ili hata hii michezo tunayocheza tuwe tunacheza tukiwa tuko vizuri. Mwisho niombe mwenyekiti wangu wa CCM kata asalimie, alafu atanirudishia maneno tena, nirudi kuwakaribisha madaktari waseme maneno machache, alafu waanze utaratibu wao. Karibu mwenyekiti.
Mhepai oye! Madaktari oye! Mwenyekiti wa kijiji oye! Diwani oye! Kwa majina naitwa Magnus Mbunda, mwenyekiti wa CCM kata ya Kilagano. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kufikisha hii siku ya leo, lakini nimshukuru Mheshimiwa diwani kwa muono wako na viongozi wako kumleta Dr. Ansgar na wataalamu hao hapa kwa ajili ya vipimo vya macho. Kweli saizi homa ya macho wengi sana wameathirika. Kwani kushukuru kwa kuleta madaktari, lakini rai yangu kwa wananchi, hebu tujione hii ni tatizo. Wengi sana wao wazembe au wanaona aibu, sijui wanaonaje kuja kupima. Kupima kujua afya yako ni muhimu, si macho tu. Ingewezekana madaktari wa kila kama wanapima homa zote, ni bora kupima. Watu wengi wana visukari, hujui kama una kisukari, unakunywa soda, unakunywa vitu vyenye sukari, matokeo yake unaathirika zaidi. Unapoenda hospitali sasa umeathirika zaidi, umechelewa. Mimi niwashukuru madaktari, lakini kushukuru mheshimiwa diwani, lakini mshukuru Dr. Ansgar, yani kwa kutuletea burudani hizi, niwashukuru sana. Lakini niseme madaktari, basi niwashukuru kwa kutupima afya zetu ili tujue kama tuna matatizo tuende kutibiwa. Mwenyekiti wa kijiji, mimi nikushukuru. Hao wageni wetu tuonyeshe ukarimu, tuwakaribishe vizuri. Wadada zetu wapo, kama haujaoa majumba yapo wazi, tutawapa madada zetu. Karibuni sana mheshimiwa diwani. Basi nikushukuru sana.
Mhepai oye! Mwenyekiti amekumbuka na afya ile ya jioni. Mungu akubariki sana. Daktari na mwenyekiti wa mashindano ya Ansgar, lakini hapa ndani kuna viongozi wa Kifa, unaona kuna wazee maarufu, inawezekana wao hawajafika kutibiwa, lakini ufahamu kwamba wapo. Mimi niseme tu karibu kata Kilagano, karibu kwenye uzinduzi huu, lakini karibu uwasalimie wananchi, ututambulishe huko na kina nani, na pengine baada ya hayo uanze rasmi kazi yako ambayo inaanza mchana huu, kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kuwatibu wananchi wa kata hii ya Kilagano, hususan kijiji hiki cha Mhepai. Mimi nikukaribishe, niseme karibu pamoja na madaktari wako. Karibu sana Mhepai. Inawezekana maneno ya utangulizi ya kufurahisha ametanguliza mwenyekiti, lakini kabla ya hayo ya jioni chakula naamini kipo. Baada ya hapa mtajipanga ni namna gani mnatoka, kwa sababu mkianza kuwatibu watu inatakiwa mtoke kwa utaratibu. Tutajipanga kama viongozi ili kuwatoa kwa utaratibu ili tuwapeleke eneo la kula chakula. Lakini mwisho, kama daktari hayuko mama nyumbani, basi hapo makabila yote yapo sasa hivi. Karibu sana uzungumze, lakini ututambulishe umekuja kujaje, ili sisi sasa tujiandae kwa ajili ya kupata matibabu.
Kwa upande wake, kiongozi wa msafara wa madaktari wa hospitali ya Mission Peramiho Dr. Tadei Mgaya alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Tadei Mgaya, ni mwenyekiti upande wa ufadhili wa mashindano haya ya ANSGAR Cup. Ni mwaka 2024, hii ni kata ya kwanza ambayo tunazindua mashindano kwa mwaka huu, na sisi tumekuja hapa kwa nia, kwa lengo tu la kusimamia. Najua wananchi wa Kilagano wanajisimamia wenyewe, lakini hatukuona hivyo, tuliona pia tufanye upimaji wa afya. Tulitegemea kufanya vingi, lakini muda ulikuwa ni mchache. Tumefikiria kwenye uzinduzi tutafanya upimaji wa macho kwa watu wote na itakuwa ni bure, na tutaangalia pia wakati wa fainali namna itavyokuja. Nimetangazana na jopo la wafanyakazi wenzangu kutoka hospitali ya Peramiho, wengine ni viongozi wa mashindano haya ya ANSGAR Cup upande wa mfadhili, lakini wengine pia ni madaktari wa macho. Timu nzima ya Daktari wa macho leo yuko hapa hospitali Peramiho, wote wamefika hapa. Na lengo ni moja tu, wa kuja kufanya upimaji na kutambua matatizo ambayo watu wanayo na kupata tiba ambayo iko sahihi. Nimetanguzana pia na mkuu wa idara ya upande wa macho Dr. Selina na timu yake nzima. Naomba Dr. Selina ajitambulishe na atambulishe pia timu yake. Karibu.
Kilagano hoye! Habari za asubuhi, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji. Mimi kwa majina naitwa Dr. Selina Mruma, ni ndio kiongozi wa idara ya macho pale Peramiho, na tunahusika kwenye uchunguzi wa macho na matibabu ya macho. Na siku ya leo tumefurahi kwa kujumuika nanyi katika siku hii ya ANSGAR Cup. Tutakuwa wote, tutafanya uchunguzi wa macho na matibabu. Dawa zitakuwepo. Kwa wale ambao watahitajika kwa matibabu zaidi, tutawashauri wafike Peramiho kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini tutakuwa pamoja wote. Kwa hiyo karibuni sana. Shida zote za macho zinatibika. Asante.
Good jamani. Mimi naitwa Peter Komba, kutoka idara ya macho. Sina mengi ya kusema. Nimefurahi siku ya leo kuwepo na nyie hapo. Kwa hiyo tutakuwepo wote siku nzima. Asanteni.
Kilagano oye! Mimi kwa majina naitwa Moses Mwigune. Nawakaribisha sana kwenye zoezi la upimaji wa macho.
Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Kwa jina naitwa Chedi Emmanuel Ngonyani, ni katibu wa mashindano kata ya Kilagano. Karibuni sana, karibuni sana idara ya macho, karibuni sana wapenzi wa mpira. Asante.
Kilagano safi. Safi. Mimi naitwa Guntram Alex Komba, mwenyekiti wa vijana klabu Mhepai. Karibuni sana kwa kutupa tiba hiyo ya macho.
Tunatamani isiishe, na leo nafikiri tutashuhudia. Kilagano huwa ni kweli tunajiongoza sisi wenyewe, tuna uwezo. Ila leo nyinyi muwepo muone, na kama mtaona kuna kasoro basi mtatushauri ili kuona nini tunakifanya. Karibuni sana kata ya Kilagano, karibuni sana Mhepai.
Aidha, ripota wa W1T Media akataka kupata maoni ya wananchi vile walivyolipokea swala hilo la uzinduzi wa ANSGAR Cup kwa mwaka huu 2024.
Yetu pia tuko na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupata vipimo mbalimbali kutokana na hii na afya ambayo tumeletewa siku ya leo. Na kauli mbiu yetu kama tulivyosema ni kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Siku ya leo tukiwa na wazee ambao wamefika kushiriki katika haya matukio siku ya leo, tukianza na mwananchi mmoja au wazee wetu, tukitaka kujua amelipokeaje hili tukio siku ya leo.
Mimi sana sana ninasema kwanza nashukuru kutuletea huduma kama hii, na huyu mheshimiwa ambaye amepanga mradi huu, kwanza namuombea Mwenyezi Mungu amjalie awe salama, awe na baraka, awe na fikira, aendelee kutufikiria kutuletea jopo kama hili.
Majina yako baba tafadhali?
Mimi naitwa Muhammad Saidi Mkwepu, ni ustazi wa hapa Mhepai.
Nafsi yangu nimeshukuru tukio hili la leo kwa kutuwezesha ili tuweze kuangalia afya yetu. Napenda kuwahamasisha raia ili wasogee hapa wapate afya, wapime ili wajue afya yao inaendeleaje.
Kwanza nafurahi sana kwa kitendo hiki, na wazee ambao hawana uwezo kupima macho kwa wajitokeze haraka sana ili waweze kujua afya zao.
Wakati huo madaktari wakaanza zoezi rasmi la upimaji wa macho.
Hapo.
Nimetazama chini.
Hapo.
Hii sasa sioni.
Uione. Ziba jicho la huko.
Mchozi unatoka.
Ziba jicho la huko. Ziba jicho lingine. Ziba jicho lingine. Hii hapa.
Imetazama kushoto.
Hii hapa.
Imetazama juu.
Hii hapa.
Huku sasa sikuoni.
Kaa sasa tushasoma hapo VA. Ingia tu hapo. Aingie mzee mwingine hapo. Kwanza na wazee.
Kuona Kwa herufi ndogo ndogo hizo sioni.
Iko hapa.
Yanawasha. Tena mara mwisho nime
Ziba jicho la kushoto. Hii hapa inatazamia wapi?
Tukio la upimaji afya likadumu takribani masaa 3 na baada ya hapo mida ya saa 9 alasiri likafuata tukio rasmi la ufunguzi wa ligi ya ANSGAR Cup. Tukio hilo la ufunguzi wa ligi ya ANSGAR Cup likaambatana pamoja na risala kutoka kwa katibu pamoja na hotuba kutoka kwa mgeni rasmi.
Kwanza tumshukuru sana Dr. Ansgar kwa ajili ya kuanzisha ligi ambayo au mashindano ambayo Dr. Tadei ataweza kuwawakilisha wenzake wote ambao watakuwepo ili kuwatambulisha. Baada ya hapo nadhani tutafuata na taarifa fupi ambayo itasomwa na katibu wa KIFA, na baada ya hapo itafuata swala la mgeni rasmi, atasema maneno machache, then tutafungua mashindano yetu. Baada ya kusema maneno machache, mimi niseme tu kwa hadhara hii niwatambulishe wachezaji hao wote waliokuwepo hapa wa timu hizi mbili za kiume. Kuna timu ya Express nadhani inatokea Zomba, na hali kadhalika kuna timu ya Mhepai ambayo inatokea hapa eneo la Mhepai. Lakini pamoja na haya yote naona kuna girls kwa maana ya wasichana. Ili tuweze kuendelea na ratiba zetu, nadhani asijitambulishe mmoja baada ya mwingine. Baada ya kusema haya machache, naomba
Kilagano oye! Mhepai safi! ANSGAR Cup safi! Diwani wetu safi! Mwenyekiti wa mashindano safi! Express safi! Awali ya yote nipende kushukuru sana kwa mwaliko ambao tumeupata sisi viongozi kwa kuja kushiriki uzinduzi wa mashindano haya katika ngazi ya kata. Lakini pia nipende kushukuru uongozi wa KIFA kwa kuratibu kazi nzima hii ya kuandaa michezo katika ngazi ya kata. Mwaka 2024 ni mwaka wa mashindano makubwa sana tunatarajia, kwa sababu tumeongeza timu, tutakuwa na timu 8, tutakuwa na timu 10 katika ngazi ya tarafa. Tuna kata mpya imeongezeka, kata ya Mukuru ambayo inashirika na kata ya Litapwasi, ya kijiji cha Litapwasi. Kwa hiyo tunategemea ushindani mkubwa, timu sio 8 tena, ni timu 10 ngazi ya tarafa, na Kilagano mmepewa fursa ya kutoa timu 2 kushiriki ngazi ya tarafa. Ushiriki huu umetokana na uwezo wenu wa kuandaa mashindano, lakini pia na timu nyingi ambazo zinashiriki katika ngazi ya tarafa, kata. Lakini sisi kama uongozi kutoka hospitali tumependa pia kufanya upimaji wa macho ambao tumeanza toka asubuhi, lakini tutaendelea mpaka baada ya half time. Kwa hiyo upimaji wa macho unaendelea pale, na watu ambao wanajulikana matatizo wanapewa matibabu pale na rufaa ikiwezekana. Nimetanguzana na uongozi kutoka hospitali, nina katibu wa ANSGAR Cup upande wa mfadhili, nina kamisa pia wa mashindano, ninaye Fanga ambaye ni mdau wa mashindano pia. Wote hao tumetoka Peramiho, lakini na timu nyingine iko pale inaendelea na upimaji. Hii yote inatoka hospitali ya Peramiho. Nipende kusema kwamba mwaka 2024 kauli mbiu ni kwamba michezo na lishe bora. Tunaamini kwamba mkoa wa Ruvuma unatengeneza chakula kikubwa sana, inazalisha chakula kingi sana, lakini pia sisi tuko chini katika ulaji wa chakula bora. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii ya michezo kuhamasisha namna nzuri ya kula chakula bora, na niwaahidi Mheshimiwa Diwani, ikiwezekana mwishoni mwa ligi kwenye fainali tutakuja pia na mtaalamu wa lishe kufanya kazi ya kutoa elimu ya lishe. Kilagano kila mara ni safi, na natarajia mwaka huu Kilagano italeta upinzani mkubwa sana katika ngazi ya tarafa. Tarafa nzima ya Ruvuma Kilagano inawategemea kwa uandaji bora na ushindani mzuri. Kwa hiyo niwatakie maandalizi mema na ligi njema ambayo inazinduliwa leo, na mratibu kwa maana ya mkurugenzi na mfadhili wa mashindano haya anawapatia salamu sana, na anajua leo kwamba kuna uzinduzi huu wa mashindano katika ngazi ya tarafa. Anawapeni salamu sana, yeye anasema to play fair. Kwa kusema hivyo basi nipende kushukuru sana ndugu MC. Haya ndio ambayo tumekuja nayo sisi kutoka hospitali, na niwatakie mchezo mwema. Asanteni sana.
Asante, asante, asante. Taarifa inayofuata ni taarifa fupi ambayo itasomwa na katibu wa KIFA.
Lakini kabla hajasoma ni watahadharishe tu wachezaji, mnapoingia uwanjani mcheze mpira wa amani na sio vurugu, kwa sababu mpira sio ugomvi. Maneno yangu ni hayo, na huyu mnayeongea naye au mnamwangalia hapa mbele yenu, na nafikiri ni mtu mweusi sana. Sawa jamani, mkileta vurugu atawaonyesha weusi zaidi. Baada ya maneno machache, naomba nimkaribishe aweze kusoma taarifa fupi.
Michezo safi! Mhepai oye! Diwani safi! Asante sana. Hii ni taarifa fupi ya mashindano ya ANSGAR Cup ngazi ya kata 2020 2024 kata ya Kilagano. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani, mashindano ya ANSGAR Cup msimu huu wa mwaka 2020-2024 katika kata yanafanyika katika kijiji cha Mhepai. Kutokana na mabadiliko ya WDC kwamba ligi hii izunguke vijiji vyote, na hivyo msimu huu imeangukia katika kijiji cha Mhepai. Mzunguko huu umetokana na maombi ya wazee wote wa kata kwa kuwa hawawezi kusafiri umbali mrefu na hivyo kunufaika pale mzunguko unapoangukia katika kijiji chao. Ndugu mgeni rasmi, kwa msimu wa mwaka 2023 tulishiriki ANSGAR Cup toka ngazi ya kata na hatimaye ngazi ya tarafa katika vijiji katika viwanja vya Ansgar Peramio bila mafanikio kwa mpira wa miguu. Kwa upande wa mpira wa netball tulikuwa mabingwa. Ndugu mgeni rasmi, msimu huu wa mwaka 2020-2024 tuna timu 12 za mpira wa miguu na timu 2 za netball ambazo zinashiriki mashindano haya ya ANSGAR Cup ngazi ya kata ambayo leo yanafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kilagano. Kwa upande wa netball timu hizo ni Mhepai Queens na Zomba Queens. Na kwa mpira wa miguu ni Mhepai City, Zomba Express, Lumeche FC, Ureno FC, Mabaki Academy, Lihanje FC, Stand City, City Boy, Kigoma FC, Lugagala United, Maveteran FC na Bagidadi. Mashindano haya yatahitimisha mwanzoni mwa mwezi wa 6. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya ya Ansgar yana faida kubwa kwa wanakilagano kama vile uchumi wa wanajamii, kukuza mahusiano miongoni mwa jamii, kuimarisha afya za vijana, kupunguza ngono uzembe, kuinua vipaji vya michezo. Mfano, katika kata hii tayari kuna vijana ambao walishaibuliwa na mashindano haya, walibahatika kusajiliwa timu ya Majimaji na mwingine kwenda timu ya mkoa. Ndugu mgeni rasmi, msimu huu tumejipanga vizuri ili kwenda kuleta ushindani na kutoa ubingwa kwa kuwa tuna misimu kadhaa hatujachukua ubingwa kwa upande wa mpira wa miguu. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yana changamoto kadhaa ikiwepo mshindi wa pili kukosa zawadi. Mipira vile vile mipira inayotolewa kutokukizi mpaka mwisho wa ligi. Gharama za usafiri kuwa kubwa kuliko fedha tunayoipata kwa wafadhili. Katika kuwezesha timu kushiriki ligi ya ANSGAR Cup ngazi ya tarafa, na mwisho zawadi zitatolewa kulingana na hali halisi ya maisha kwa sasa. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, sisi wanajumuiya ya Kilagano tunakushukuru sana kwa jitihada unazozitoa katika timu zetu katika mashindano haya kwa fedha na ushauri, lakini pia katika mashindano mengine ambayo huyaanzisha wewe binafsi katika kata yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu akubariki na kulinde ili tuendelee kusimama pamoja katika maendeleo ya soka na mambo mengine katika kata yetu. Asante sana. Imeandaliwa na Alkwinyi Njovu, mwenyekiti wa Kifa kata, na Chedi Emmanuel Ngonyani ni katibu wa mashindano kata ya Kilagano. Asante.
Baada ya risala hiyo ikafuata zamu ya hotuba ya mgeni rasmi.
Safi! Na diwani safi! Asante sana. Kwa mujibu wa ratiba, ni muda wa kumkaribisha mgeni wetu rasmi Ili aweze kusema maneno machache na baada ya hapo kuweza kufungua mashindano yetu. Labda nichukue fursa hii kukukaribisha mgeni rasmi ili usogee mbele uweze kuzungumza na hawa wananchi. Karibu sana mgeni rasmi.
Kilagano oye! Sauti bado, sauti bado. Kilagano oye! Ansgar Cup oye! MHEPAI oye! Wageni kutoka Ansgar Peramiho Mission oye! Nimshukuru Mungu hasa kufikia siku hii ya leo, lakini siwezi kuzungumza chochote kwa sababu ndani ya wageni hawa kuna kiongozi wangu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya, na mimi kabla ya kuwa kiongozi nilikuwa katibu wa elimu na malezi wilaya. Sasa ninawaomba mnisamee kwa dakika chache, mwenyekiti wa wazazi awasalimie. Uchungu wa mwana, samaki mkunje.
Ndugu viongozi wote wa chama cha mpira kata hii ya Kilagano, washabiki, wachezaji na wadau, asalamu alaikum. Kristo, asante. Ni swala la michezo, kinatupa amani, kinatupa burudani, kinatupa raha. Kwa timu zetu za football, sawa, soka, nadhani kila timu captain aje hapa achukue katoni moja ya maji. Captain pewa miguu kila upande, waje hapa, waje mbele, wafanye haraka. Hawapo mpira wa miguu captain wa timu zote mbili, huku na huku, waje hapo mbele yangu. Tayari wamefika. Ndugu mgeni rasmi, naomba tafadhali sana nikabidhi maji kwa vijana wetu. Haya captain, asante sana kwa sababu niliambiwa kusalimia, nimesalimia, ila mwisho napenda kuongea.
Lakini nianze kuwashukuru Kifa kwa taarifa yao, ingawa wamesahau. Diwani alinunua jezi diwani kapu, jezi za diwani kata ya Kilagano kwa ajili ya mpira tarafani kwa upande wa wanaume. Ni ahidi hapa na mtendaji ili libebe. Akina mama hawana jezi. Diwani kata ya Kilagano jezi za kina mama ni lazima zipatikane. Lakini jambo la pili, kata ya Kilagano ina kanuni. Kama kuna kuwa na mashindano yameandaliwa, sisi tunaongeza kidogo. Kwa kuwa mshindi wa pili hayupo, kwa kina mama mshindi wa pili itakuwa 50,000 na kwa wanaume mshindi wa pili itakuwa 50,000 hiyo hiyo ataiongeza diwani siku ya hitimisho. Nilikuwa najaribu kujibu changamoto. Swala la mpira sio swala ambalo linatusumbua sisi, tuna uwezo nalo. Mtendaji, haya uyabebe, tukae na Kifa tutafute namna. Kama kweli kuna changamoto ya mpira tutaongeza. Lakini kwa nafasi ya pekee sana nimshukuru Dr. Ansgar, mwenyekiti wa kamati hiyo, na ndio wageni leo hapa, ukiacha mimi mgeni rasmi, na kuomba upeleke salamu kwamba mashindano haya yameenda kutoa vipaji kadhaa kwenye timu mbalimbali huko. Tunaomba aendelee kutufadhili, aendelee kutufadhili ili sisi na hata watakao kuja kizazi kingine mashindano haya yaendelee. Yana manufaa makubwa kama unavyoona mzunguko huu wa watu wengi waliojaa hapa ni kwa sababu ya mashindano yaliyoandaliwa na wewe ukipitia ufadhili wa Dr. Ansgar. Sisi hatuna cha kumlipa zaidi ya kumuombea ili awe na maisha marefu na mashindano haya yaendelee. Mwisho niseme karibuni sana Kilagano. Karibuni MHEPAI. Tunafahamu mnavyotuthamini. Sisi kazi yetu ni kuwaombea tu muendelee kuwa na afya njema. Ninaomba sasa tuzikague timu ili tuweze kuyafungua mashindano. Naomba mipira. Kwa kina mama kufunga goli ni kazi, lakini wameniambia ili nifungue mashindano nikapige penalty.
Sasa naomba nianze kurusha mpira wa kina mama. Kufunga kule nimeshindwa, nimefanya mazoezi ya kufunga kule nimeshindwa. Mpira wa netball. Hey!
Baada ya tukio zima la ufunguzi wa ANSGAR Cup, ripota wetu wa W1T Media akazunguka kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wadau wa michuano hiyo, wakati huo wakisubiria muda wa mechi kuanza.
Na hii ni W1T Sports tena kwa mara nyingine, baada ya uzinduzi wa timu nzima ya madaktari kupata matibabu ya macho na kuhudumia wananchi. Kama tulivyoona, basi nafikiri kwa sasa tuko na mheshimiwa katibu ambaye yeye ndiye mratibu wa michuano yote ya ANSGAR Cup kata ya Kilagano. Nafikiri tutakwenda kuhojiana naye maswali mawili matatu ili tuweze kujua nini kinaendelea, amejipangaje, je, imekuwaje na nini. Basi kaa mkao wa kula. Pembeni yangu niko na mheshimiwa katibu.
Asante. Kwa jina naitwa Chedi Emmanuel Ngonyani, ni katibu wa mashindano kata ya Kilagano.
Sawa, katibu, tunaona michuano imekuwa ni ina mapokeo makubwa sana. Raia vile jinsi walivyopokea huko mitaani na nini. Nini asili ya mafanikio kutokana na hayo maandalizi ambayo umeyafanya?
Kikubwa mimi niseme tu kwamba kata ya Kilagano wengi ni wapenda michezo, na isitoshe katibu wao ambaye anaye manage hii michezo naye ni mchezaji, alikuwa mchezaji mkubwa sana na alishawahi kufika pale Majimaji. Kwa hiyo vitu vingi sana anajaribu kuvichagiza ili maligi yaende vizuri. Mimi niseme hii ni michuano na leo ndo ufunguzi kati ya timu ya Express ya Zomba na timu ya Mhepai. Mimi niseme kwamba Mhepai ni kikosi ambacho kizuri na hata Express nacho kikosi ni kizuri. Mimi niseme kocha atakayechanga karata zake vizuri na kuweka mbinu mzuri ndiye atakayeshinda. Mimi niseme tu kwamba kwa wale ambao wanafuatilia michezo, wale wapenda michezo, tuwakaribishe kwa muhula mwingine. Nafikiri mashindano ya ANSGAR yanakujaga kila baada ya mwaka. Na hii sisi tunafanya katika kata yetu, tunafanya mzunguko kila kijiji, tunawapelekea hilo ligi. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa tunacheza pale kijiji kimoja cha Lugagala. Kwa hiyo safari hii tumeamua kuhamisha mashindano kuja kijiji kingine ili watu wapate fursa. Maana tunaposemea kwamba fursa, kuna fursa nyingi sana katika kijiji. Watu wanafanya biashara ndogo ndogo, vile vile mpira ni undugu. Kuna vitu vingi ambavyo vya kimchezo vinavyompa mtu kuweza kujipambanua zaidi katika mazingira ya kimichezo. Mi niseme tu kwamba kwanza nimejisikia vizuri sana na nawapongeza kwa kuliona hilo, kwa sababu ni kitu ambacho cha ajabu sana kufika nyinyi leo media kufanya mazungumzo na kijiji cha Mhepai, na naomba hii isiwe mwisho. Nafikiri kwamba iwe ni mwanzo na mwendelezo katika michezo.
Mimi kama mimi nimejipanga vizuri kupambana kwa sababu kulingana na timu zetu zilizomba tulikuwa na Express ya wachezaji ambao ni chini ya miaka 20 na wengine ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo sasa sisi kama miaka 20, kuanzia kwa miaka 20 kushuka, tumejipanga kuwa na timu nyingine, na wale ambao wamezidi miaka 20 na timu nyingine ambao wanajiita maveterani, nao wapo kwenye mashindano. Lengo ni kuwanoa hao vipaji vipya, yani kujali kwamba miaka 20 hao vipaji visife. Maanake tunapounganisha na wakubwa, maanake hao wanakosa nafasi. Hivyo tumeamua hii tuwe na kikosi ambacho kitashindana, tumeleta kushindana na sio kujaribu. Tunashindana kwa sababu tulifanya hivyo kwa mashindano ya Diwani Cup, tukapambana nao vijana, tukatolewa kwenye nusu finali. Hivyo sasa tumekuja tunataka tucheze finali. Hilo ndio lengo.
Hii ni mara ngapi kushiriki michuano ya ANSGAR?
Kama sikosei inaweza kazidi hata miaka 10 na kwa kumbukumbu yangu kama sikosei vizuri, nikiwa bado kama mchezaji kipindi hicho mwaka 2003 ndio naanza kucheza mashindano ya ANSGAR. Viwanja vya Mgazini Kigoma, na mpaka saizi leo Mhepai, yani kuanzia mwaka 2003 unaweza kupata picha ni miaka mingapi? Yani zaidi ya miaka 20 au inaweza ikawa miaka 20 yenyewe. Na Express tunaponana na Mhepai ni kama dabi, yani ukitafuta dabi za kata ndio unaipata Express na Mhepai. Japokuwa saizi ushindani ule umepungua sana baada ya wachezaji wengi kupungua viwango, na hivyo saizi watoto wengi wanacheza sio kama mpira ajira, na wanacheza ile kurelax, lakini kikubwa ni mpira kubwa. Tutegemee kuona mechi kubwa na nzuri.
Na ulishawahi kuchukua ushindi angalau mara moja?
Ukifuata historia ya kata hii, mabingwa mara nyingi kwa kata ni Express. Wanaotufuatia ni K-Rangers na nao Mhepai. Lakini mabingwa mara nyingi ni Express ambayo ni ya Muungano Zomba.
Asante. Basi kwa neno la mwisho unawaambia nini watazamaji wa ANSGAR Cup?
Kikubwa ANSGAR Cup lengo lake ni burudani. Kwa hivyo basi washabiki wote wanaokuja uwanjani tupate burudani. Tusije na mambo mengine ya ugomvi nini, mpira una matokeo mengi. Kwa hiyo tunapokuja uwanjani tukubaliane na matokeo, Ili mechi ishe sawa bila maugomvi na nini, tuangalie burudani.
Na umejipanga vizuri.
Nimejipanga vizuri.
Mpambanaji wenzio
Yoyote atakayetokea mbele yangu mimi nimejipanga kupambana nao, ni vijana.
Lakini kumbuka matokeo yanabadilika.
Ni kweli mimi nimekubali kupokea matokeo yote, lakini matokeo niliyojiandaa nayo zaidi ni ushindi.
Asante kocha.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Asante. Naam, mpendwa mtazamaji wa W1T Media, hii ilikopo ni taarifa za kocha wetu, na sasa tunaendelea kuwahoji baadhi ya wengine wadau mbalimbali, mashabiki na timu zozote zile za kike kwa za kiume. Nafikiri hawa walikuwa ni makocha na wachezaji, tutawafuatia pia. Asante, endelea kubaki hapo ukiendelea kutufuatilia juu ya mchuano mzima unaoendelea katika haya maandalizi ambayo unayaona kwa sasa.
Timu yangu inajulikana kwa jina la Mhepai City. Kama ambavyo mnatambua Mhepai City, yani City ni vile ambavyo inajulikana ni jiji. Sasa kama ni jiji haitakiwi kuleta longolongo. Kila anayetia miguu ni lazima akatwe miguu. Kwanza aina ya wachezaji ambao niko nao, wachezaji wana morali na ni vijana kama unavyowatambua, wasikivu, wanachukua maelekezo ya mwalimu na kuyatendea kazi, kwani nina imani 500% kwamba kila atakayeingiza mguu lazima akatwe.
Watatokaje?
Mbinu ambazo zinatumika ni mbinu za kama nilivyosema, usikivu, namna ya kuwahendo wachezaji, kuwaandaa kisaikolojia. Wachezaji wakishakusikiliza mwalimu nini unataka, hakuna kitu kitaharibika. Kwa hiyo hamna mbinu nyingine. Na kimsingi kwamba timu yangu sio tu leo. Leo naanza, lakini utakuwa unashuhudia kila atakayeingiza mguu tunamkata mguu. Na awamu hii sasa ni kuahidi mtangazaji na wadau wengine wasikilizaji kwamba timu hii haitaishia kwenye ligi ya Ansgar. Tutaenda kuwafurumusha pale Jogoo Super Cup msimu utakaoanza. Tunakwenda kuwafanyia maajabu pale na wataamini kwamba mpira uko vijijini, sio kule ambako kwanza ni mshukuru mwandaaji wa mashindano kwa maana ya mdhamini Dr. Ansgar, lakini pia ningependa hii ligi ingekuwa na muendelezo, kwa maana kila mwaka tunaishia ngazi ya tarafa, hakuna ambacho kinaendelea. Ina maana ya kwamba kuna wachezaji wenye vipaji wapo, wanatakiwa sasa kila mwisho wa hii ligi inapoishia, si ndio, tuwapate wachezaji hata wawili watatu ambao wanakwenda hata kwenye timu ya mkoa, aidha kwenye timu zozote ambazo zinaenda kuendeleza vipaji vyao. Lakini bahati mbaya sasa mwandaji nafikiri alikuwa na mawazo mazuri, lakini ameshindwa kupata watu ambao wanaendelea kumpanua mawazo, kwa maana ya kwamba kumpa muendelezo. Kila ligi inapoishia tulitakiwa tuwapate wachezaji wawili watatu wangekuwa naenda kutuwakilisha. Mwisho wa siku tungekuta sasa kupitia ligi ya Ansgar Cup ngazi ya tarafa, kuanzia kata hadi tarafani.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Patrick Kiduku. Vijana wangu wako vizuri sana, tuna morali na mechi kama ulivyoona wamekuja hapo, vijana wako na morali, kila mtu anazungumzia mechi ya leo. Kwa hiyo tunaahidi tutafanya makubwa, na kama alivyosema mwalimu wangu hapa, hataishia hapa, hadi tarafani tunafika na tutafanya makubwa.
Kwa hiyo hawa jamaa leo wanapigwa ngapi?
Wale jamaa leo atafungwa. Lazima apigwe chuma mbili.
Chuma mbili.
Lazima apigwe chuma mbili.
Hatimaye muda wa mechi ukawadia ambapo Mhepai City walikuwa wakimenyana na Express FC na Mpaka kufikia mapumziko, Mhepai City wakawa wamewachabanga Express FC kwa mabao 2-0. Baada ya hapo, ripota akaamua kwenda kufanya mahojiano na timu.
Mtazamaji wa W1T Sports, nafikiri kipindi cha kwanza tumeona jinsi ilivyokuwa, na sasa tupo na captain. Naona hali sio mbaya vile alivyokuwa amejieleza mwanzo na jinsi ilivyotokea. Captain, hongera.
Nashukuru sana sana Mwenyezi Mungu.
Naona kipindi cha kwanza mmeshinda magoli 2 kama ulivyosema. Nini asili ya mafanikio hasa?
Asili ya mafanikio kama nilivyokuambia, muda kwanza na walimu wazuri, alafu timu yetu ina vijana, alafu wana vipaji. Kwa hiyo sisi kazi ni kutengeneza wale ambacho alichoagiza mwalimu.
Leo nafikiri mtaweza kuulinda huo ushindi mpaka mwisho.
Kama inawezekana, tunamwomba Mungu tuongeze kuongeza ukuta wa magoli.
Maana huwezi jua kipindi cha pili kocha atakuja na mbinu gani
Sawa sawa. Kijumla tuna walimu, kwa hiyo sisi tutaangalia walimu wanavyotaka au mfumo na mfumo wanataka kutumia, watautumia, sisi kufanya kazi. Hii si kazi yetu ni kutekeleza matakwa aliyotuagiza mwalimu.
Hongera kwa hiki kipindi cha kwanza, lakini hongera sana. Basi tutaangalia kipindi cha pili nini itakuwepo, maana washabiki pia na watazamaji wa W1T pia wanatamani kujua mwisho waje.
Sawa sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na saizi magoli haya ni ya kwetu sisi. Sasa hivi tunakuingia kwa magoli ya kocha na zawadi kwa mashabiki wetu.
Hongera sana.
Nashukuru.
Asante. Naam, huyo alikuwa ni captain na ni kocha wa timu ya Mhepai City. Yes. Mhepai City, na kwa hatua ya kwanza nafikiri mmeona mwenyewe kwa macho yako jinsi walivyoweza kucheza na kufikia mafanikio mazuri ya kupata ushindi wa magoli 2. Je, nini itaishia mwishoni? Wataweza kufanikiwa hivyo tena kuongeza ama watabaki vile vile? Vipi wapinzani wao watarudisha ama itakuwaje? Usikae mbali, fuatilia huu mtazamo wa W1T Sports. Sisi tukiwa pamoja na wewe tukikurudishia haya matangazo yako. Asante sana studio. Hii ni W1T Sports na sasa tuko na captain wa timu ya kwanza.
Mtarekodiwa sana.
Kwanza hongera kwa upambanaji, lakini pia pole kwa maana tumeshuhudia kipindi cha kwanza umepoteza kwa ushindi wa magoli 2. Umepoteza. Hiki ni kipindi cha kwanza, ndio lolote linaweza kutokea kwa wakati unaokuja. Changamoto ilikuwa nini hasa kwa kipindi cha kwanza?
Kile changamoto kwa mimi ni mchezaji mwenyewe humu ndani nipo. Sioni changamoto kwa mimi kama mimi, ila kocha yuko huko nje anaona timu nzima, kwa makosa kocha anayoona anaweza kufanya kazi.
Captain, ndio. Unafikiri kwamba inawezekana kwa kipindi cha pili kubadilisha matokeo?
90%.
Wachezaji wako.
Ndio, 90%.
Okay, asante. Unawaambia nini watazamaji wa W1T wanaokuona kwa sasa ambao sasa wanajua wanafuatilia michuano?
Sawa. Mimi naomba tu niwasihi wapende kuangalia channel hii, Waangalie vipaji vya mkoa wa Ruvuma na kwingine kote ambako naangalia kupitia channel hii. Vile vile nawasihi sana waje Muungano Zomba na timu bado zipo nyingi. Naamini kwamba kwa kupitia timu hii ya sisi sio Mhepai tu, mjini wanatujua, mjini timu ya Kudumba inatujua, Kitambo City inatujua na wengine kibao wanatujua, mjini tumeenda sana. Ukiona Mhepai ni timu ndogo sana. Na kusii kabisa, angalia game mpaka mwisho, matokeo utapata mwishoni. Asante sana.
Asante sana.
Sawa.
Hongera sana captain.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni captain wa timu ya Zomba FC pamoja na kupoteza kwa kipindi cha kwanza, lakini bado na matumaini ya kwamba kipindi cha pili watakuja na mbinu nyingine na watafanya vitu vizuri zaidi. Baki hapa kwa mpenda mtazamaji wa W1T Sports, kipindi ambacho kinakufikia hii. Na sasa naomba tuungane na watazamaji wetu tuendelee kuangalia nini kinakwenda kutokea katika kipindi cha pili kinachoendelea. Asante sana.
Na kwa upande wa mpira wa pete, Mhepai Queens wakawa wamewachapa Zomba Princess kwa jumla ya idadi ya mabao 21-9. Ripota wetu akaenda kufanya mahojiano nao na wao wote wakawa na haya ya kusema.
Timu ya upande wa Mhepai na wapi?
Express.
Mhepai Express.
Hapana, Muungano Zomba.
Muungano Zomba.
Ndio.
Sawa. Kwanza naomba ujitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Dora Ernest Njoele kutokea kata ya Kilagano.
Okay, kutokea kata ya Kilagano. Tumeona mpambano jinsi ulivyoenda. Kiukweli mmejitahidi, mmeperform vizuri, lakini nafikiri matokeo ilikuwa ni changamoto kwenu.
Kidogo ni changamoto ilikuwa kwetu, lakini kidogo ilikuwa ni sahihi.
Unaposema changamoto kidogo maana yake nini? Yaani ilikuwaje?
Yaani ilikuwa yani tulikuwa yani tulichokuwa tunahitaji sio hicho ambacho tulichokuwa tumekutana nacho. Kikubwa tulichokuwa tunahitaji ndio ushindi.
Poteza. Nafikiri ukipoteza kuna namna ambavyo wewe unaweza ukajipanga. Sasa kwa game ijayo, yani wewe umejipangaje?
Kwa game ijayo najitahidi, tutawekeana sawa, najua tutajitahidi tutapata ushindi.
Unawaambieje wadhamini wa hii ligi ya Ansgar Cup?
Naomba wazidi kutupa support kile ambacho tunachohitaji siku ya mwisho najua tutapata ushindi.
Habari yako?
Salama za uzima.
Salama. Aha. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwa kweli tumewapiga, wamekubali, tumeshinda.
Mmeshinda goli ngapi?
Tumeshinda goli 21-9.
Hongera sana.
Naam, baada ya kumalizika kwa mechi zote na baada ya kufahamika mshindi wa pande zote mbili, tukio likaisha. Asante Dr. Ansgar, asante Ansgar Cup, asante Kilagano Football Association au KIFA. Naam, michezo ni afya, michezo ni ajira. Nikiripoti kutoka eneo hili la Kilagano, mimi nilipota kutoka W1T.
Naam, baada ya matokeo hayo, Mhepai City wakipata kuondoka na pointi 3 muhimu, hivyo wakiongoza ligi ya kata Kilagano wakiwa na pointi 3 muhimu. Usikose kutufuatilia katika kipindi kijacho. Mimi mtangazaji wako Zakaria kutoka W1T Media. Shukran.